Kuna mama mmoja alikuwa na mtoto wake mdogo anaumwa. Mama huyu akaenda kutafuta msaada katika nyumba ya tajiri mmoja. Anafika pale, anafunguliwa geti na mlinzi, anaingia ndani, anakutana na mzee yule. Yule mzee anamfukuzia mbali mama yule kutokana na hadhi yake, na akampiga marufuku mlinzi wake kumletea watu wenye hadhi kama ya vile. Yule mama ameondoka kwa machungu, anafika nyumbani, amekaa na mwanaye, anampa madawa ya miti shamba na nini. Inafika jioni, ile mtoto Allah subhanahu wa ta'ala anamchukua. Yule mama anarudi katika nyumba ile ile yule tajiri, anakwenda kumwomba msaada walau tu apate kununua sanda aweze kwenda kumzika mwanaye. Ndugu yangu Muislamu, mali aliyokupa Allah si kwa ujanja wako au kwa akili zako. Ni wangapi madhaifu na wana mali wamewaajiri watu ambao kwamba wana nguvu? Ni wangapi hawajasoma wamewaajiri watu ambao kwamba wamesoma? Hizi ni fadhila za Allah, anampa mtakaye. Ni wangapi waliokuwa na mali zaidi yako leo wako wapi? Wangapi waliokuwa na utajiri zaidi yako leo wako wapi? Wewe hautakuwa wa kwanza wala hautakuwa wa mwisho. Tuhurumiane, tupendane na tuwe ni waja Allah kitu kimoja. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.